Okay, yes, katika ile sintofahamu ili sekeseke la hii staili ya huyu nguli kabisa ambaye ameingia hapa nchini Tanzania, huyo sio mwingine bali ni Mayele. Hiyo staili ya Mayele ambayo wajumbe wa CCM wameibuka na staili ya ushangiliaji inayotumia mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga African, huyo ni Fiston Mayele, katika mkutano mkuu maalum wa chama hicho unaofanyika kule jijini Dodoma. Katika taarifa hiyo ambayo katibu mkuu wa chama cha CCM huyo ni Daniel Chongolo amesema wajumbe 1875 wamehudhuria katika mkutano mkuu maalum wa CCM ambao ni sawa na asilimia 99.2, huku akisema wasiohudhuria kwa dharura ni 14. Vile vile wakati Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea kuhutubia mkutano mkuu maalum, ghafla shangwe kutoka kona zote za ukumbi baada ya kamera zilizomo ukumbini humo kumulika mwenyekiti wa chama cha TLP Mageuzi, huyo ni ndugu Augustine Lyatonga Mrema ambaye ameambatana na mkewe Doreen kuhudhuria mkutano huo. Baada ya shangwe hizo, Rais Samia alionyesha kushtuka kabla ya kubaini shangwe hizo zilizosababishwa na mwonekano wa Mrema na mkewe. Ndipo Rais Samia akatamka bwana harusi hoye, na kuitikiwa na ukumbi mzima kuwa hongera. Vile vile alikuwepo huyu ni mkuu wa mkoa wa Mara, huyu ni Ally Hapi, amesema kuwa Abdulrahman Kinana ambaye jina lake limependekezwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni mtu mwenye uwezo mkubwa na kuwataka kuachana na mambo yale yote ya hivyo. Vile vile katika upande wa michezo na burudani, katika upande wa utumbuizaji, katika huo mkutano mkuu kabisa wa CCM alikuwepo msanii wa lebo ya WCB, huyo sio mwingine bali ni Zuchu. Hivyo aliweza kuonekana akitumbuiza kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika kule jijini Dodoma. Vile vile katika kuweza kushusha zile sifa ambazo zinamfikia Kinana, bila kusahau huyo ni Sila, huyo ni Wasira, amesema Kinana ana uzoefu mwingi. Kinana ana uzoefu mwingi kutokana na kazi nyingi alizofanya ndani na nje ya Tanzania. Kinana amewahi kuwa spika wa Bunge la Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2001 mpaka 2006. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa miaka mingi kiasi kwamba nimeshindwa kuhesabu, Wasira aliweza kunukuliwa. Vile vile naye January Makamba aliweza na yeye kufunga ukimwa wake na kusema kuwa Mkerewe ameubeba, kwa nini Mzanzibari asiweze? Huyo ni January Makamba alisema rais alipoteuliwa nilikutumia meseji na nikamshukuru Mungu kwa kuchagua wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa tumezoea kusema mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi, lakini tuliwahi kuwa na Mkerewe na aliubeba. Sasa mzigo umebebwa na Mzanzibari mzee Yusufu Makamba, naye aliweza kuvunja kauli yake na kuyasema hayo. Vile vile alisema kuwa kwa sasa Watanzania wote tunaramba asali, yani kila mtu anaramba asali, elimu, afya na mambo mengi tunapata. Mwanamke anayetakiwa kupigiwa kula ni Samia, na hata hayo wapinzani wajue kuwa 2025 ni wewe. Huyo ni mzee Yusufu Makamba katika kumnukuu aliweza kuyasema hayo.
Vile vile iliweza kuibuka tena nyingine katika sintofahamu kuwa sasa kumekucha, wimbo uliotungwa na marehemu John Komba leo umehamsha shangwe katika ukumbi wa mkutano mkuu maalum wa CCM baada ya mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan kutangaza jina la Kinana kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho. Hii inafuata na aliyekuwa makamu mwenyekiti Joseph Mangula kuomba mwenyewe kwa idhini yake rasmi kung'atuka kutokana na umri wake. Naye IGP Sirro atoa maelekezo kwa makamanda nchini Tanzania. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewaagiza makamanda wa polisi nchi nzima kufanya operesheni ya mwezi mmoja ya kudhibiti makosa ya usalama barabarani ambayo kwa kipindi cha mwezi wa tatu mwaka huu yameonekana kuongezeka. IGP Sirro amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye kikao kazi na makamanda wa polisi wa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Rufiji, hivyo RTOS na DTOS pamoja na wakuu wa operesheni kutoka kwenye mkoa hiyo waweze kutekeleza hilo swala ambalo IGP Sirro ameweza kutoa tamko katika maelekezo kwa makamanda nchini. Na katika matukio Afrika, katika matukio Afrika tunaweza kuona huyu ni aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akutana na mwenzake Raila Odinga kule Nairobi. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia huyo ni Freeman Mbowe leo hii amekutana na rais wa Kenya, huyo aliyekuwa ni mgombea ambaye anawania hicho kiti cha urais, huyo sio mwingine bali ni Raila Odinga, mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja nchini Kenya. Hivyo kuna sintofahamu hapo bayana ya hawa wapinzani wa kisiasa kabisa manguli katika Afrika Mashariki wameweza kukutana na kamera zetu zimeweza kuwanasa kabisa wakiwa kule Nairobi. Hivyo mwenyekiti wa Chadema huyo ni Freeman Mbowe leo ameweza kukutana na Raila Odinga, mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja nchini Kenya.